Kipaji cha unenguaji humu nchini kimeweza kupata umaarufu miongoni mwa vijana kutokana na kipato kinachowaletea katika maisha yao. Niliweza kukutana na kundi la Sarakasi Dancers kilicho na makao yake hapa mjini Nairobi.
Sarakasi imekuwa as a group kutoka 2002. Members keep changing. Yeah, keep changing because if the same members stay, then we're not doing what we are supposed to do.
Kazi yake kubwa ni kubuni mitindo ya kusisimua kila unapokutana nao katika jukwaa.
Style of dance, it's just about creativity and trying to find your own way of doing things so that you don't look like others. So you see, like now here in Sarakasi, we have so many styles because all these youngsters you see here are also capable of choreographing.
Wengi waliotokea katika kikundi hiki waliweza kubuni vikundi vyao na kuendeleza sanaa hii ya kunengua.
We are tunafanya corporate sana, corporate gigs. So easy jobs hazinanga season. It's not same and with somebody who's doing festive. You know, this you know like December, then you know like, okay, Easter is here. You know, us, we don't normally do that.
Kazi hii haichagui aina au sampuli gani ya mziki utakaocheza.
Some corporate decide to choose music, but not all music. Maybe if they're launching something. Sometimes if they have a theme, they tell you what the theme is, then you come up with the music. You do a presentation, they like it, they use it.
Kila mnenguaji ana kazi yake ya ziada, kwani wengi wao ni wanafunzi wanaotumia kipato hiki kujilipia karo zao za shule.
Some of them go to school. They have morning sessions, they come here in the afternoon. Some of them, they have also their individual groups, like him, he's a Wapi Wapi dancer, you know. So they have their things that him also here, Wapi Wapi dancer, Daisy is here, the singer, the great singer. Him also is moving up and down, doing different things. So it's only about time management.
Na kulingana na malipo, wote wanaonekana kuridhika.
We do payment per show. Yeah, per show. Number of gigs that you go to, that's how you get your payment.
Kuna lazima gani kuwatumia wanenguaji katika tamasha lako?
You know what happens to people who are locked in the offices? Eh? These people get bored, they get tired. So launching, it's to bring in dancers to launch a product makes it more interesting.
Kwa msanii Beyonce kutoka Marekani kuwatumia wanenguaji kutoka Afrika nchini Zimbabwe ni motisha tena sana kwa wanenguaji wa humu nchini.
You see, when Beyonce takes dancers from Africa, it can also be luck on those guys' side. They were lucky to get that chance. Maybe they were the ones who were on, the light was on them, which is fine. So us guys, we are really trying to still push things so that we can still go higher and higher like that.
Kwa sasa wasanii wengi hutumia muda wao mwingi kufanya mazoezi ili waweze kuboresha kazi zao wakiwa jukwani.
We are making him, perfecting him to be a performer, you know, not just be there at TPF, train and then finish, then go and relax, you see. The heavier you become, it becomes a problem, yeah? If you're still a performer. If you're performing, you need to really try. You can be big, but you're light. Being big does not mean you're heavy. You can be big but light. You can run up and down, you can do your thing, and still you can handle your vocals.
Kinachovutia zaidi ni mitindo ya nywele na mavazi wanayotumia katika unenguaji, ambayo wanaongeza mvuto zaidi katika kazi zao na kuwapa sura ya kisanii.
Being a dancer, you find yourself, and then you choose the style that you want for yourself. We don't choose for anybody their style, so you choose your style. Ukiona hii style inakupatia ile morale kwa stage, you put it.
Sarakasi Dancers inamwalika yeyote mwenye kipaji cha kucheza, wala sio kutafuta umaarufu ama kusafiri bara Ulaya kama inavyodhihirika katika kazi zao, na pia wana ujumbe kwako wewe kijana.
You join Sarakasi because Sarakasi is where the dance is. Join Sarakasi because you love dancing.
Let's stop complaining about unemployment in this country. Everybody is special in his or her own way. So let's try and find what you can do to make yourself better and to give you something, as in to put something on the table for you.
Nilijaribu kufanya zoezi hili, lakini ukweli ni kwamba matokeo yake yalikuwa maumivu si haba.
Sarakasi ye, mama, sarakasi ye.
Peter Adams, Cheche za burudani, KTN leo Jumamosi.